Majina yangu ni Miss Malakwen Mary. Ninashukuru kuwa katika ile kipindi, maana mimi ni mama ambaye nimeona mengi. Pia tumeweza kujaribu kazi mbalimbali, ukulima, biashara. So mpaka leo hii ninataka kuambia wamama kwamba ukiwa katika nyumba yako lazima ujihusishe na mambo mbalimbali, sababu nyumba saa hizi ni kusaidiana, na bila wewe kuwa na kitu hautakuwa unasaidia katika nyumba yako. Kama ni shamba unalima kidogo, kama uko na shamba. Ingawa najua nyinyi siku hizi maneno ya mashamba imekuwa ngumu, lakini kitu ambaye nataka kuambia ni kujaribu biashara. Na kujaribu biashara ni kuanza biashara, kumpanga, ujipange kwanza ni biashara gani ambayo ukiiweza ukifanya unaweza, sababu biashara, kuna biashara aina mingi mbalimbali. So ile biashara ambayo unaona ni karibu na wewe, unaweza anza hapo na unafanya na kukuwa na bidii, sababu kila kitu ni kuweka bidii. Hata biashara ni lazima uweke bidii, sababu lazima ukumbuke, unapanga, nitanunua nini, hata nitauza namna gani, na kila kitu ambayo unafanya unahakikisha unatafuta faida katika hiyo biashara. So ukiwa ndani ya biashara, ukifanya fanya biashara yako kwa uaminifu na usikuwe mdanganyifu, na ufanye biashara yako kwa nguvu yako yote. Na katika biashara pia, biashara nataka mtu wa furaha kila wakati, ili customers yako ama wateja wakikuja, unaongelesha vizuri, unaambia hata unaonyesha kama ni kitu ya kuuza, hata kama ni machungwa, kama ni nguo, kama ni kila kitu yenye unauza, unapeana maelezo kamili katika hiyo kitu, sababu mtu anaweza ona anasipende, lakini ukiongelesha vizuri, umwambie uzuri ya hii kitu ni hii na hii, utaona mwisho ataona ai, na ni kweli, wacha tu nichukue, sababu amekuamini kwamba umemwambia kitu ya ukweli na ni kitu mzuri. Na hapo utakuwa umepata mteja, na kesho atalete mwingine, kesho ule mwingine tena analete mwingine. Hata tukiona kama wamama hao wanauza mamboga, sababu hao ndio wengi na wanafanya biashara mzuri, wameinua jamii yao sababu ya hiyo biashara kidogo kidogo, unaona at least jamii inaendelea vizuri. So nashukuru na kusema kwamba fanyeni biashara tena. Ukifanya biashara jaribu kuona ile biashara unajua zaidi, na usijaribu ukitaka kupanua biashara yako unaweza sema sababu nitoke kwa mboga niende kwa duka. Haya, ukishafika duka tena kuna mahitaji hiyo, sababu hiyo biashara inakuwa kubwa, inataka vitu kubwa. So kulingana na kazi yako ambayo umeona unaweza, unafanya. Kama unaona kuna unaweza sema leo nataka nishone, hata nitafute fundi anishonee manguo, uanze biashara ya kushona. Na kama we mwenyewe haujui hiyo kazi biashara, haujui hiyo kushona, naomba usitafute kazi ambaye we mwenyewe haujui, sababu unaweza kaa leo na fundi umeandika fundi, na kesho fundi anaweza hama pahali pengine na kuwache na kazi itasimama. So nawaambieni, fanyeni kazi ile unaweza mwenyewe bila mtu mwingine kukusaidia, kazi inaendelea. Mtu ukiwa na mtu ambaye anakusaidia ni sawa, usipokuwa na mtu kazi yako inaendelea. Kwa hivyo mawaidha yangu ni kwamba mimi nimefanya biashara kwa muda na ninaelewa kazi ya biashara, sababu nimeona kwamba biashara ina faida, biashara ni mzuri, na kazi ya biashara ukitunza vizuri ni mzuri na inasaidia jamii yako. So ni ile tu nataka kusema, fanya biashara ile unajua na ile unaweza.
So hapo ndio naona jamii itaendelea vizuri, sababu sasa wewe umekuwa, kila mtu amekuwa na kitu kidogo ya kuleta kwa nyumba.